Maandalizi yameenda vizuri na kama ulivyosema kwamba tumekuwa na game ambazo zimekuwa zinakaribiana na kesho tuna mchezo mgumu dhidi ya Prison, na tumekuwa na matokeo magumu sana tukiwa hapa Mbeya, lakini yote kwa yote tumejiandaa vizuri na tayari tushafika katika eneo la tukio, na kesho naamini tutaenda kufanya vizuri.
Mmejipanga vipi kama sehemu ya backline pengine kutoruhusu zile penetration passes na nini, kuona pengine mnadhibiti zile hatari kutoingia langoni?
Jukumu la ulinzi ni la timu nzima, lakini likiongozwa na defense line. Kwa hiyo jukumu letu kesho ni kuhakikisha kwamba haturuhusu goli letu kuweza kuingia, kuruhusu nyavu I mean. Lakini kikubwa ambacho kimetuleta hapa Mbeya ni kuhakikisha kwamba tunapata alama tatu. Kwa hiyo tumefanya maandalizi, tushamaliza mechi dhidi ya watani, hatukuwa na matokeo mazuri, lakini hatuna budi kesho lazima tuhakikishe kwamba tunapata alama tatu.
Shabalala, ni kwamba mechi nyingi sana ambazo Simba anacheza kwa sasa ni kwamba wachezaji wa backline imeonekana kwamba wanafanya sana makosa. Wewe kama captain, eneo la nyuma inaonekana kwamba kuna pressure kubwa sana. Mechi after mechi imeonekana kuna makosa ya mchezaji mmoja mmoja ambayo yanaigharimu timu. Nyie kama wachezaji mnapokaa mnaambizana nini ili haya makosa ya mchezaji mmoja mmoja kutokea yasiendelee kutokea?
Kikubwa tunajifunza kutokana na makosa. Kama kuna mistake ambayo imetokea, basi tunahakikisha katika game ambayo inayofuata tunapunguza makosa au kuyafuta kabisa. Kwa hiyo jukumu la timu ni kuhakikisha kwamba tunapata alama tatu. Kwa hiyo tutaendelea tu kuzungumza na wenzetu na wenzangu kuhakikisha kwamba tumekuja Mbeya kuhakikisha kwamba tunapata alama tatu.
Wakati unafanyiwa mahojiano baada ya mechi dhidi ya Dar es Salaam Young Africans ulionekana kisaikolojia kama hauko sawa. Vipi kwa sasa wewe pamoja na wachezaji wenzako kuelekea mechi ya kesho, kisaikolojia mkoje baada ya kupoteza mechi ya dabi?
Nafikiri mchezo uliopita ulikuwa ni mchezo mkubwa na ni aina ya mchezo ambao tulikuwa tunahitaji alama tatu. Nafikiri kila mtu anatambua ni nyakati gani ambazo tulikuwa tunazipitia mpaka kufikia katika mchezo ule, pia tukaupoteza. Kwa hiyo haikuwa katika situation nzuri, lakini yote kwa yote tushasahau na huu ni mchezo wa ligi na ligi ni marathon. Kwa hiyo tupo tayari Mbeya kuhakikisha kwamba tunaendeleza marathon ambayo imetuleta hapa na kuhakikisha kwamba tunapata alama tatu.